Ninawakaribisha wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu ili tuweze kufanya kikao cha moja kwa moja ambapo tunajadili, kisha ninawapea muda na nyinyi muweze kutoa mchango wenu wa maoni. Kituo chetu cha Kenyan Media kimeweza kufanya uchunguzi na kugundua kwamba mawaziri watano kwenye hii serikali ya Bwana Ruto wanazidi kukabiliwa na kibarua kigumu ambacho kinawanyima usingizi kila siku. Yaani ni short, hawa mawaziri watano hawalali, hanielewa, na lazima waweze kufanya hiyo kazi. Hili linatokea mwezi moja peke yake baada ya wao kuweza kuingia mamlakani. Unajua, baada ya vijana wa Gen Z kuweza kuandamana, sote tuliona kwamba William Ruto aliweza kuwafuta kazi mawaziri wote, kisha kaanza kuwachagua upya, mahala ambapo aliweza kuinclude nao mawaziri kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wane, four of them. Among those four kuna mawaziri wawili kutoka muungano wa Azimio ambao wako kwenye taabu na matatizo. Waziri wa kwanza mwenye yuko kwenye taabu, wapenzi watazamaji, ni waziri wa Kawi. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kimombo unaweza ukasema kwamba Energy and Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi yuko kwenye matatizo. Trust me, yuko kwenye matatizo, na wakati mwingine inasemekana kwamba huwa anatamani sana aweze kurejea kwenye ule wadhifa ambao alikuwa anashikilia hapo nyuma kama mbunge na kiongozi wa wachache kule bungeni. Lakini sasa hivi penye ameweza kuingia, inasemekana kwamba sasa pale ndio kuna moto. Hakukaliki, hakusimamiki kuhusiana na blackouts. Unajua kipindi ambapo Opiyo Wandayi alikuwa ni mbunge na kiongozi wa wachache kule bungeni, alikuwa anapiga serikali msasa sana, akisema kwamba oh, hili taifa aliko serious kipindi ambapo tunashuhudia blackouts, blackouts, blackouts. Now yeye ndiye waziri wa Energy and Petroleum sasa hivi wa Kawi, na mnamo siku ya Alhamisi wiki hii ambayo imeweza kukamilika, tuliweza kushuhudia blackout hapa nchini Kenya. Kipindi ambapo tuliweza kushuhudia blackout, Opiyo Wandayi akaweza kujitokeza akasema kwamba wameweza kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba watapunguza visa vya nguvu za umeme kupotea kote nchini. Saa chache tu baada ya yeye kuweza kuzungumza siku ya Alhamisi, Ijumaa, Nyanza, Rift Valley, Nairobi, Mount Kenya, nguvu za umeme ziliweza kukatika kuanzia mwendo wa saa 3 asubuhi mpaka mwendo wa saa 10 jioni. Watu wakapata hasara kwenye viwanda vyao. Na nielewa wapenzi watazamaji, hii ni licha ya kwamba Bwana Opiyo Wandayi aliweza kuambia wananchi kwamba oh, ameweza kuweka mikakati watapunguza visa vya nini? Vya nguvu za umeme kuweza kupotea. Huyo ndio waziri wa kwanza mwenye yuko kwenye taabu.
It's true, indeed true that I've been vocal on power blackouts, just like every other Kenyan. And I'm not here to tell you that now blackouts will be a thing of the past. No. What I am here to tell you is that we have put in place measures and systems that would first and foremost mitigate against the blackouts. But if they happen, that there would be a system to respond swiftly to the blackouts and restore power in the shortest time possible. Okay? What happened on Friday, I think I said it before I traveled out, That there was a technical hitch in the grid, okay, specifically in Suswa.
Waziri wa pili mwenye yuko kwenye kamoto, yuko kwenye matatizo ni waziri wa wafanyakazi, yaani leba, Bwana Dr. Alfred Mutua aliyekuwa governor wa Machakos County. This is the only governor mwenye aliweza kubahatika. By the way, not the only governor. Si hata nania yuko huyu mjamaa Wycliffe Ambetsa Oparanya si yuko kwenye serikali by the way. So huyu waziri wa wafanyakazi labor yuko kwenye matatizo, na matatizo yake yanakuja hivi. Wafanyakazi wa JKIA wako kwenye mgomo baridi. Last week waliweza kuandamana upande wa JKIA Nairobi, na next week kuna mgomo mwingine ambao unatazamiwa kuweza kuandaliwa, wapenzi watazamaji. Na tatizo kubwa ambalo limeweza kufanya hawa wafanyakazi wa JKIA kuweza kugoma ni wanapinga hatua ya Rais William Ruto kukodishana uwanja wa ndege kuelekea India. Nanielewa? Ruto aliweza kukodishana uwanja wa ndege kuelekea India katika kampuni ambayo inaitwa Adani. So kipindi ambapo aliweza kukodishana hiyo Adani kuelekea India, according to the agreement, Adani wanapaswa kuweza kuwafuta kazi hawa wafanyakazi wa JKIA kisha waweze kuwaajiri upya. So kitendo hicho cha kuweza kufutwa kazi then uweze kuajiriwa upya akijaweza kuwapendeza wafanyakazi wa JKIA, and that's why wanagoma. So next week kuna mgomo wa wafanyakazi wa JKIA ambao umeweza kupangwa upande wa JKIA, na huo mgomo huenda ukaweza kuparalyze, kupooza huduma katika uwanja wa ndege. So hivyo Alfred Mutua yuko kwenye kaamoto kuweza kuhakikisha kwamba angalau anawatongoza hawa wafanyakazi, anawaongelesha hawa wafanyakazi wasije wakagoma. So Alfred Mutua halali. So mimi nawaomba wafanyakazi wa JKIA mshikilie hapo hapo, kampuni ya JKIA isije ikauzwa kuelekea upande wa India. Does it mean Kenya hatuna pesa za kuweza kupaka rangi ukuta za JKIA? Hatuna pesa za kuweza kuweka mabati juu na kuweza kuunda rani wengine? Anyway, huyo ndio waziri wa pili mwenye yuko kwenye matatizo, na nimeweza kukueleza matatizo ambayo yuko nayo. Waziri wa tatu ni waziri wa elimu Bwana Julius Migos Ogamba. Julius Migos Ogamba yuko kwenye matatizo by the way, na matatizo yake ni mawili. Tatizo la kwanza, hivi juzi tuliweza kuona walimu ambao walikuwa wamegoma. Wiki ya kwanza ya masomo ikaweza kutatizika. Hii ni baada ya walimu kuweza kugoma wakitaka nyongeza ya mishahara, wengine wapandishwe vyeo, alafu kuna wale walimu wa junior secondary school waweze kuajiriwa kabisa. So serikali ikaweza kuhongana, sijui waliweza kupewa mboko milemba sijui nini, akatangaza kwamba mgomo umeisha, ili hali hawakuweza kupewa kitu chochote. Walimu hawakupewa kitu chochote ndiposa waweze kurudi shule. So imeweza kubainika kwamba walimu kule shuleni hawafunzi wanafunzi, wamechill na kusema kwamba wako mapumzikoni, wanangoja serikali iweze kuwalipa pesa zao ndiposa waanze kufunza. Japo wako shuleni ndio wanaenda wanasaini wako shuleni, but hawafunzi. Kitu ambacho wanategea ni waweze kuongezwa mishahara. So Migosi yuko kwenye kaamoto kuweza kuwa convince walimu angalau kuwafunza wanafunzi licha kwamba hawakuweza kupewa hela. Tatizo la pili ambalo linazidi kukabili Bwana Education CS Julius Migos, mnamo siku ya Ijumaa, ya leo ni Saturday, Ijumaa, kuko na moto ambao uliweza kuzuka upande wa Nyeri County shuleni Hillside Endarasha. Wanafunzi zaidi ya 21 wakachomeka na wakaaga dunia. Wengine wakachomeka wako kwenye hospitali wanazidi kupokea matibabu. Migos yuko na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba amechagua timu ya kupeleleza waweze kujua ni kipi ambacho kiliweza kusababisha moto kuzuka. Vilevile Migos yuko na kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba mashuleni hakuna mioto mingine ambayo itaenda kushuhudiwa wanafunzi kuweza kuaga dunia, kwa sababu hiyo ndio wizara yake ambayo anasimamia. Waziri wa nne, nataka tuende mbio mbio, ni waziri wa afya, Health Cabinet Secretary Deborah Mulongo. Deborah Mulongo huyu ni waziri ambaye aliweza kuchaguliwa juzi tu, juzi tu, hata mshahara wake wa kwanza amepokea kweli? Anyway, sijui serikali inalipa mawaziri lini. Deborah Mulongo yuko kwenye matatizo, yeye kama waziri wa afya. Wiki jana madaktari pamoja na manesi waliweza kutangaza kwamba wataanza mgomo, kwamba serikali iliweza kuwapea ahadi za uongo, hawajaweza kuongeza pesa za mishahara yao. So wakatangaza kwamba wamepeana ilani ya mwezi mmoja, wataanza mgomo hivi karibuni. So huyu Deborah Mulongo na yeye sasa anakabiliwa na kibarua ambacho kinamnyima usingizi ili kutongoza hawa madaktari 1 2 3, msigome kwa sababu unajua hili na lile na lile. Na yeye ameweza kupewa kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba hawa madaktari pamoja na manesi hawaandamani ama hawagomi. Waziri wa tano mwenye yuko kwenye kamoto sasa, wananchi ndio wanamkejeli, ni waziri wa finance Mr. CPA John Mbadi. John Mbadi yuko kwenye matatizo, lakini matatizo yake si ya kikazi ya serikali. John Mbadi kipindi ambapo alikuwa kwenye muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kama nominated MP, alikuwa anachongoi serikali sana kwamba oh, they are overborrowing without any proper documentation. They are borrowing without any project. Now, on Friday, Mr. John Mbadi aliweza kuonekana akiwa amesign deal ya 40 billion loan kutoka upande wa Uchina kuja hapa nchini. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wananchi wanauliza hivi, Mr. Mbadi, kipindi ambapo ulikuwa opposition, ulikuwa unapingana sana na serikali kuendelea kukopa kwa sababu serikali iko na madeni mengi. Ukasema kwamba endapo ungepewa ukuwe waziri wa fedha ungeongeza ushuru, lakini uache kukopa madeni. On Friday we saw you signing a deal of 40 billion. So mawaziri hawa wako kwenye kamoto, hawa mawaziri watano ambao nimeweza kukusomea. Opiyo Wandayi, tuko na Alfred Mutua, tuko na Julius Migos wa elimu, tuko na waziri wa afya Deborah Mulongo pamoja na waziri wa fedha John Mbadi. Wako kwenye kamoto. Huo ni kulingana na utafiti wetu ambao tumeweza kuufanya, utafiti wa Kenyan Media. Je, wazo lako watazamaji ni lipi? What can you advise these five cabinet secretaries? Sio eti kwamba hawa ndio wanaona vimulimuli wao peke yao. Tuko na Wycliffe Oparanya mwenye aliweza kuwatishia wananchi, oh, sijui tutawakujia mpaka nyumbani muweze kulipa kitu ambacho kinaitwa Hustler Fund. Ile hali kipindi ambapo alikuwa ODM, yeye ndiye alikuwa anasema kwamba chukua hizo pesa msilipe. Sasa hivi amesema kwamba wale ambao umekataa hawajaweza kulipa hizo Hustler Fund Atawaweka CRB, na yeye ndiye aliweza kuambia kwamba kopa. So mawaziri ni wengi, but niliweza kuchagua hao watano tukaweza kujadili. Hao utaweza kuambia nini wapenzi watazamaji? Sema nasi narejea na mingi tena zaidi. God bless you, see you in the next video. Asanteni sana.